Anasema inasemekana uliporudi masomoni ulianza kuradi taasisi. Sheikh Salim Barahiyan alikupa ofisi ukakataa kwenda. Barahiani ampa mtu ofisi, ukaendelea kuiradi taasisi. Taasisi ipi? Mimi niliporudi kutoka Saudia tayari kashaanza maneno, akawa anamtuma bwana mzee Abdallah Haneni, Allah muhifadhi, kwamba huyu bwana akakae akasomeshe Mahadi Imam Shafi, lakini kashaanza maneno. Na hapo akizungumza mzee Abdallah anamwambia, taibu, wajua hawa mashehe wa Kidigo hawa, anamwambia mzee Abdallah. Mzee Abdallah anasema yule Barahiani vipi, mbona anazungumza maneno yale, ana nini? Nikamwambia yule ana matatizo, lakini utaelewa, nitakwambia mimi. Sikuwa simwambii mtu ile matatizo yake, nataka nimzungumze naye mwenyewe. Kwa hiyo historia ndio hii niliyoitaja hapa kwamba yeye ndiye alianza masala ya hudud, akaanza masala ya picha, sio masala gani, hata kulazimisha lazima sisi tuwe na Sheikh Kanena tumsikilize yeye. Sisi hatuwezi kumsikiliza yeye mwenyewe, kusoma kwenyewe kwa bambanya bambanya.